Sorry guys, unajua tuko Zena Beauty Salon tunafanya fanya mambo huku. So kuna distraction ya saloon.
Football Dialogue. Talk the game, live the game.
Hello, hello, my good people, my KFD family. I am here kusema tunawaletea stories in our Kenya football just from grassroots to professional league. Na leo niko na top top midfielder. Atajiintroduce if we take it from there.
Niajeni majamaa, ni man like Ouru hapa, player MATHAREUNITED. Nashukuru majamaa.
Brayo, Brayo, mimi nilikujua ukiwa NSL. So maybe introduction kwa msee akujui, journey yako ilianzia wapi?
Hii journey yangu ilianzia hata si Naivas by the way.
Mhm.
Journey yangu ilianzia nikiwa team fulani inaitwa Macmillan.
Okay.
Iko Mudhuru hapo, kuna kagrao kanaitwa Ram. Hapo Mudhuru hapo ndani kuna kagrao hapo. Ndio pia grao ilitoa Wanyama, ilitoa Mariga.
Ah, ah.
So pia mimi nilianzia tu hapo.
Hiyo ndio fulani nakwambia ni hiyo yake ndio izama.
Ah, si ya Railways hapo katikati hapo.
Ndio story yake sana. So hapo ndo ulianzia
Eh, hapo sasa hapo ndo nilianzia ndimu yangu jo.
ukiwa Raima High School ama
Ah, nilikuwa nishamaliza high school, nishamaliza college nini. Sasa ndo nikaamua niingie futa.
ukaingia futa.
Eh,
Okay. So ukapiga piga hapo for how long?
nilipiga hapo season kadhaa.
Mm. Walikuwa kwa ligi?
Hiyo time nikipiga hapo ligi walikuwa kuna tona fulani ilikuwa inaitwa Extreme.
Ah, aha.
Ilikuwa huu Hussein, huu FKF president.
Hussein Mohamed. Eh.
Ilikuwa tona yake.
Mm.
Yeye ndo alikuwa na manage, unaona? So ilikuwa inaitwa Extreme.
Mm.
So tulikuwa tunacheza hiyo, kulikuwa na Extreme Premier na Extreme Division 1.
Mm.
Sasa tulikuwa Division 1. So lazima mpambane, ki qualify kama number 1, number 2, naenda Premier sasa Extreme.
Okay.
So huko ndo nilianzia.
Okay. Okay, okay, okay.
Eh,
Ah, sasa mzee kuja professional league sasa ukakuja lini?
eh,
Ukakuja lini sasa ku Naivas sasa umetoka ulitoka hapo kenda Naivas kama
nilitoka hapo nikienda Naivas.
nani kusponsor?
Ah, hata sikuspotiwa. Nilienda tu trial Naivas. Ndio sasa hiyo Extreme ilikuja kama ikaisha.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa ikabidi team imeenda sub county. Sasa mimi ningesema siwezi cheza sub county.
Mhm.
Acha nijaribu hata Div 1 huko FKF nione kama naweza piga.
Eh, eh, eh.
So nikienda huko trials nikachukuliwa. Kwa hivyo nikaingia Naivas.
So Brayo, ulisema utacheza Div 1.
Alisema sitacheza Div 1. Sasa Div 1, sub county hizo region ni nini?
Eh, eh,
Sema acha nianze tu hapo Div 1.
eh,
Mambo tu itaenda tu pole pole nitajipata Premier.
utajipata free.
Eh,
So hiyo Naivas step iko Div 1.
ilikuwa Div 1 eh.
So ulienda trial na ukawahi tu.
Eh, na niliwahi tu. Bless ya God.
Samia ile grao iko Samia.
Eh, hiyo Samia.
Okay. Si hata kuna mtu alikuspot ile moto bebe niende Sakanya.
Ah, niliamua tu kujipeleka huko, pia aliniambia wewe enda usakanye huko.
Ah.
Ikikubali ni sawa, isipo tutajua vile tutafanya.
Mm.
Nikaenda nikaweka tu God mbele, nikaingiana tu.
Mlikuwa wengi?
Eh, tulikuwa kibao, tulikuwa wengi kadhaa, but sasa mimi tu nikajituma yangu na kuweka God mbele, nikachukuliwa tu. Though nilikuwa mless, nilikuwa kamtoi kamtoi hivi.
Eh, eh, eh.
But sasa tu ile kujitambua nini nini, nikachukuliwa.
Eh, eh. Okay.
Eh,
Na hiyo time Naivas walikuwa wanalipa?
hiyo time Naivas walikuwa wanalipa, but sasa haikuwa pay ile ya za kusustain poa, but kulikuwa na kakitu inatoka.
Aha. Okay, okay.
Eh,
So through journey yako ya football, Naivas ndo place ulianza kupata salary sasa.
bas Naivas sana nilianza kupata salary.
Hii side nyingine ilikuwa tu
Hai, sasa yenyewe ilikuwa tu maybe fair. Ukishinda game unapata kaso mbili, kaso tatu, inakusukuma kidogo.
eh. Okay.
Eh,
So journey yako Naivas ilikuwa aje?
Naivas haikuwa mbaya. Ilikuwa tu poa, mimi nasema ilikuwa poa. Kwa ilikuwa pia challenging hiyo time. Challenging juu hiyo pay haikuwa inaweza kuisustain sana. Lazima bado ningeingia nini nini ndio nipate hata ndio ya kulipa hata rent nini nini, unaona.
Okay.
But nilimaneuver tu vipoa hadi nikatoboa.
Okay.
Eh,
Okay. Hawakuwa wanalipa poa.
hakuwa nalipa, yani kulikuwa tuna kakitu kanatoka. Sasa na economy vile ilikuwa na majukumu pia home lazima uache kitu, wewe pia lazima ujiweke poa nini nini.
Ah. Kwa hiyo msee akisikia Naivas, anajua Naivas ni kampuni kubwa.
Yes, kuna ni kampuni bigi wana pay, but sasa hiyo time mimi nikiingia Div 1 Hiyo pay bado haikuwa vile poa vile, but kulikuwa na kakitu.
Eh, Okay. Na ulikuwa unaishi Naivas, najua una train huko Mombasa Road.
Mombasa, huko Mombasa Road.
Ah. Ulikuwa unaishi around hiyo?
Nilikuwa natoka Ngong.
Ha? Ai, wewe acha. Kutoka Ngong to Naivas
Nilikuwa natoka Ngong hadi Naivas. Ngong Naivas, huko narudi Ngong.
daily asubuhi.
Daily. Tuko na train kuanzia ilikuwa saa 5 hiyo time. But sasa bado nilikuwa tena chuo kole. Unaona?
Oh, okay.
So nilikuwa naenda chuo, ikifika hiyo saa 4 mimi nimeepa.
Umeenda training.
Nimeenda zoezi.
Baba Barolo wanajua.
Mapero alikuwa anajua. So nilikuwa najaribu ku balance chuo na bado pia ball.
Okay. Yeah. Okay.
So asubuhi naenda daro, ikifika saa 4 naenda zoezi, napiga zoezi kuanzia saa 5 hadi saa 7 hapo, narudi tena daro. Napiga hizo za after, narudi mtaa. Sasa ndio ilikuwa mtindo sasa.
Difficult. Bro, tulikuwa na kesi huku kwa show juzi, akatuambia yeye alikuwa na train hapo Kamtoyoyo. Hiyo time wakicheza na Dandora, akiwa Dandora Love.
Dandora Love bas.
Akawa ananiambia difficulties zenye alikuwa anapata ni game za away.
Bas.
Sasa wakicheza hapo Toyoyo iko very easy, atakuja acheze, lakini away ilikuwa very difficult. Ni difficulties gani umepata NSL ama hapo Naivas yenye karibu ziku discourage mtu asiwache football?
Away. Away kwanza officiating. Naweza sema officiating ilikuwa poa mbaya sana. Tulikuwa tunaenda away, lazima timu ya home huko itabebwa. Hata mkue, hata mchezaji poa. Kama si red ni pena. Unaona hizo makadi manini, yaani wanawa frustrate kabisa.
Sure.
Hiyo ndio ilikuwa challenging sana. Alafu pia unaweza pata saa zingine mmeenda away, away tena ni mbali, alafu mmeenda a day before, tangu urest, ucheze game, kuna fatigue, unaona? Hizo ndio vitu zilikuwa challenging sana.
Lakini mimi najua Naivas ni timu iko na doo. Nyinyi mko mnaenda game karibu 2 days before mko huko.
Ah, hatukwenda 2 days.
Kwa hiyo sasa ukisikia Naivas, unajua Naivas ni place kampuni iko na kichele.
Hatukwenda 2 days, but tulikuwa tunaenda one day before game.
Aha. Aha.
Unaona? Tunaenda one day, mna relax, next game, next day mnapiga zoezi, alafu next game mnacheza game kama mmesonga.
Okay. So at least sasa umefika Naivas wameanza kukupa do, at least umeanza kuona ile value ya football na tulikuwa na aim. Aim yako ilikuwa ni ucheze Naivas.
Aim yangu ilikuwa nicheze Naivas. Nilikuwa nimesema nitoka hapa Naivas ni KPL ama nje ya country.
Europe.
Ama Europe walai.
So ukafika hapo Naivas. Naivas ulipiga season ngapi?
Hata nipiga season karibu season 3. Nakumbuka season ya kwanza ya Div 1 sisi ndo tulipandisha Naivas NSL.
Aha.
Tukapiga hiyo NSL, but nakumbuka ile time ya sijui caretaker sijui nini nini.
Oh, ile time ya transition committee. Ile time ya Dimba Patriot mko mpande na Fortune Sacco.
Kaba bas. Achana na hiyo.
Aha.
Kuna ingine ilikuwa Shabana akiwa
Aha.
timu gani ingine? AP wakiwa NSL, Bomet wakiwa NSL na timu gani ingine wakiwa NSL.
Epibomet, eh.
Kulikuwa timu tatu ziko KPL saa hii, zilikuwa NSL hiyo time.
Okay.
Sasa nao hatukupanda.
Ah.
Hiyo ikapata ni Shabana na Murang'a Seal ndo walipanda, ingia sehemu Murang'a Seal ndo wakapanda. Alafu hiyo next ikabaniwa. Ikakuwa as in hiyo caretaker, hiyo transition ni nini, ligi iko null and void.
Okay.
Unaona? Then season karibu season ya tatu ama ni ya nne. Alafu sasa ndio ingine sasa ikakuja ya Mara Sugar na Nairobi kupanda.
Okay. Beside ile akina nini, akina Fortune na akina Dimba Patriot, kulikuwa kuna promotion nyingine ilikuwa na Non Boy.
Ah,
Which year ilikuwa lini hiyo time?
sikumbuka ilikuwa 20 2023 ama 2022.
Mlikuwa namba ngapi?
Sisi tulikuwa huko chini huko, si hata top, maybe top 5 hapo top 6 hapo.
Ah, si ati nyinyi ndio mlikuwa mnakuwa promoted.
Si hatukuwa promoted wallahi.
Ah, basi nakumbuka hiyo season, nakumbuka hiyo season, nakumbuka. Ndio time hiyo time nani, time ya Nick Mwendwa, hiyo time transition committee ilichukua kurudi nini kusimamia ligi. Ndio maana tulikuwa tuchezea hata game za national team.
Kusimamia ligi. Eh, kweli.
Okay.
Senior time I guess Kenya nini Harambee Kenya ilikuwa imebaniwa.
Hiyo time ndio kwa mmepanda sasa. Eh. Okay.
Hiyo sasa tulikuwa tushapanda.
Aha.
Tulipanda I guess kutoka Div 1 tulipanda 20 2020, 2020 21. Ndio tulipanda kutoka Div 1 Tukaenda NSL.
Tena NSL.
Eh,
Okay. So NSL mnasema mmepiga season tatu.
season tatu ama nne hapo, season tatu.
Okay. Unajua sasa ulikuwa umezoea kucheza Div 2, Div 1, umekuja NSL.
Hata Div 2 sijacheza.
Ulicheza
Mimi toka hiyo extreme
mpaka NSL, mpaka Div 1.
hadi Div 1.
Ah. Unajua most player wanasemaga NSL kama kuna ligi ngumu ni NSL.
NSL ni ngumu, siwezi kudanganya.
NSL yani kila game ni finali, kufika kufika.
Kila game ni ngumu, ni ngumu sana. NSL nayo ni ligi ngumu hii Kenya walai.
Yeah.
Na I think ni the best preparation yako kuingia KPL.
Sure.
Eh,
Juu unajua KPL wanakupa space unacheza, lakini unaona ikifika NSL kila mtu anataka kupanda.
bas. NSL kila mtu ana run, kila mtu ako on the run. Hakuna ball kutulia. Yaani kila mtu anataka kuscore nini, unaona? So inakuwa tricky. Hakuna ile ati balanced game. Hakuna.
Sure. Life Naivas ilikuwaje mzee?
Life Naivas ilikuwa poa, mimi nasema ilikuwa poa. At least kulikuwa hata na kakitu, unaweza jimanage, unaweza jiweka poa. Pia tulikuwa tunawekwa tu poa. Naweza sema tu tulikuwa tunawekwa tu poa.
Okay. Moments gani zenye ulipitia hapo Naivas, either kwa game ama outside game ukiwa Naivas, ambazo unazicherish na unazikumbuka hadi leo?
Naweza sema kwanza hiyo season yangu ya kwanza Naivas ilinisaidia Naivas kupanda NSL. Nilikuwa na score, napiga assist. I think nilikuwa second top scorer wa team.
Ukiwa midfield?
Nikiwa midfield. Top scorer alikuwa Kelvis wa Lubunga.
Kelly,
Yeye ndo alikuwa top scorer. Na mimi sasa ndio nilikuwa second top scorer. So tulikuwa tunaasistiana kwa hivyo. Sisi ndo tulipandisha Naivas NSL.
Nakumbuka Kelly akipiga mabao.
Alikuwa anapiga mabao mbaya sana.
Yeah. Okay. So ukitoka Naivas, what movement yako kutoka Naivas ilikuwa wapi?
Eh?
From Naivas now?
From Naivas sasa ndo nikakuja nikaingia Mathare.
Okay. Nali kusport.
Kimanzi. Coach Kimanzi na Coach Jeff.
Oh.
Coach Kimanzi na Coach Jeff.
Take us through, umepata information now. Mzee unatoka NSL unaenda KPL. Hiyo nani break hiyo information?
Hiyo hata hiyo time nakumbuka hata sikuwa nimetoka kurest. Tumaliza tu hivi juu hiyo Naivas tulipiga playoffs. Unaona? Hiyo time ilikuwa Nairobi wamepanda na Mara Sugar wamepanda. Sasa sisi Naivas tunapiga playoffs.
Na Sofapaka.
Na Sofapaka.
Nile nini fulani tena na Sofapaka Dandora.
Huko Dandora na Police. Hiyo time tumeng'ang'ana, tulikuwa pia tupande, ni mablunder tu zetu zilitukosa tu kupanda.
Sure.
Basi after hiyo sasa ndo nikapata call from Kimanzi. Akaniambia hebu kama mjaribu huko. Sasa ndo mimi nikasema acha nijaribu hii challenge nyingine mpya manze. Sasa sitaki tena kucheza season nyingine tena NSL. Na aim yangu ilikuwa kucheza KPL. Ndio hiyo opportunity imekaa.
Kimanzi ndo alikupigia mwenyewe?
Kimanzi ndo alinicall. Akaniambia kuja tujaribu Mathare. Mimi nikaenda tu.
Ulienda kama trials ama ulienda ukiwa umesign?
Nilienda tu kama tu trials kwanza ni nini. Sasa baadaye nikasign.
Okay. Unajua sasa Brayo umecheza Div 1, umecheza NSL. Your aim unaniambia ilikuwa ni kucheza KPL. Kwa hiyo umepewa chance sasa na Mathare kuprove.
Kweli kweli.
Game yako ya kwanza, take us through game yako ya kwanza. Kimanzi amekwambia sasa Brayo, game ndo hii.
Hiyo time hata nikiingia Mathare, Kimanzi hata kukaa. Kimanzi vile alipandisha tu Mathare, Mathare tu alikuwa NSL.
Walikuwa mlikuwa nao NSL ya?
Tulikuwa nao NSL.
Ah, I remember, yeah.
Sasa wakapanda hao na Mara. Unaona? So Kimanzi pia kukaa huko sana. Aliunganisha tu team, yeye akajitoa.
Okay.
Akakuja na coach kama John Kamau, ndio akakuja kama coach. Kang'ang'ana na yeye game ya kwanza sikuanza, ilikuwa na FC. Ya pili sasa ndo nikaanza. Na ni game wapi? Kakamega. Na Homeboys.
Kakamega Homeboys.
Game ya kwanza ilikuwa tricky. Game ya hawajacheza KPL. Ndio game yangu ya kwanza, nilikuwa na mapressure nini nini.
Na kocha mwenye alikusaini hayuko.
Na coach mwenye alinisign pia yuko nini nini. Basi sasa mimi nikiwa tu kwa room nikasema ndio hii imekam. Nilikuwa nataka kucheza KPL, ndio time imekam. Acha pia mimi nijiprove. Unaona?
Ile knowledge niko nayo acha nilete hapa. Nikakuwa tu relaxed game, nikaomba, nikasoma Bible. Asimi game ikafika, nikaingia. Nikapiga yangu hapo hadi 60, nikatolewa.
Ilikuwaje mzee?
Ilikuwa ngumu manze. Tempo iko hapa juu, sijaipatana na tempo kama hiyo tempo, alafu iko away. Unajua uko pia tuko katikati mimi, tuko naweza katikati mimi, I guess Sissoko na Kevin Kimani.
Uko katikati na Mudavadi hapo.
Kwanza yuko katikati.
Ah, ni
Modo Kevin Kimani huyo.
Kevin Kimani, yote mwana kutoka FC.
Hiyo time alitoka FC kuja Mathare on loan.
Yeah.
Tulikuwa na hivyo katikati.
Bro, umetense mbaya.
But ilikuwa poa juu walikuwa as in wanakuambia ufanye hivi, fanya hivi, hapo usifanye hivi, unaona? Yaani walikuwa coachable kwa ground, walikuwa wanani guide.
Walikuwa na kuguide. Juu unajua ni wasee mwenye wamekuwa kwa hii industry for long.
Kweli. Sasa mimi na take tu hizo ma instructions zao.
Positive.
Game tu ikakuwa tu poa, tukapiga draw.
Okay. After hapo kochari
After hapo sasa ndo nikaanza sasa, naanza tu kusukuma tu. Next tena nikaanza. Sasa mimi naanza, hata nisukume tena. Nasukuma tu pole pole tu hivyo.
Sasa game next ukapiga 90.
Game next nilipiga 90.
Eh? Ilikuwa against timu gani? Ilikuwa against timu gani?
Ilikuwa against Bidco ama? Yes, Bidco hapo ama something hapo. Siwezi kumbuka vizuri. But nilipiga 90 hiyo game.
Okay. Okay. Game yako ya kwanza kucheza na FC ilikuwaje mzee? We understand FC na Gor Mahia ni timu iko na fan base.
Bas.
Alafu kando na wale players hapo ndani, ile pressure unapata nje kwa fans waga ni kubwa. So game yako kucheza ya kwanza kucheza na FC, how was it?
Pia ilikuwa tricky. Hiyo makelele ya mafans kwanza. Ilikuwa tricky. Kwanza nakumbuka walifunga sijui ni 3. Sijui ni 3-0. Kama ilikuwa ngapi?
Yeah.
3-0, I guess 3-0 hapo Dandora.
Mlikuwa ground gani?
Dandora walitukimbiza.
Oh, mlikuwa Dandora.
Sasa unajua Dandora pia mafans wako hapa, ground iko hapa.
Unaona?
Unaona hapa, sio utapiga blunder. Mafans washa hapo, washakurushia mambo. Ilikuwa tricky.
Umeingia ground tayari usha tense.
Usha tense.
Eh.
But sasa pia hiyo ukitake in positive inakusaidia. Ukienda tena kwa game nyingine upate tena hiyo crowd, ni crowd tu ni ile ya kawaida. Sasa nisukume ndimu yangu vizuri. Sasa mimi nilikuwa naichukulia hivyo. Napiga kitu positive, wananyamaza, unaendelea tu nayo, unaona?
Nikawa nacheka nini? Ah, tunakumbuka game ya pili ya kucheza FC nikiwa hapo Nyayo. Season imepita. Bro, ulipiga bao baada ya kwenda kucelebrate na wenzako na kuja kucelebrate na fans za FC. Eh?
Hiyo game tulikuwa na pressure pia.
Okay.
Tukiona hiyo time, hiyo wiki tulikuwa na game tatu ngumu. Kwanza na top teams. Tuko na Gor, tuko na FC, tuko na Shabana. Alafu sasa hiyo tumetoka, tulikuwa tumecheza na Shabana wakatupiga. Gor wakatupiga kwa wiki moja, umeona? Hiyo ni Sunday, Wednesday na Sunday. So hiyo game yenu wa FC itakuja Sunday.
Eh,
Wasema aje majamaa? Hii game FC ama jamaa wetu tufunga. Tumefungwa na Gor na Shabana. Kwa wiki moja tushafungwa, sijui bao. Gor alipiga 2-1, Shabana wakatupiga 1-0.
eh, eh,
Sasa ikakuja game ya FC. Tukasema hapa lazima tukufe na giant mmoja. Unanipata? Hiyo game ya FC sasa ndo tukaiplania vizuri sasa.
eh.
Though mlikuwa mmetuwahi first half na I guess second half hapo dakika 15 hapo mlikuwa mmetuwahi.
But tuko hai. Mm. Eh.
Lakini sasa kurudi sasa coach Kama akapiga ma sub zake kidogo na zika change game.
Mm. Ah, ulifeel aje kufunga FC bana?
Na nilifeel poa.
Unajua FC ni timu kubwa. Alafu kama mjui bana, Brayo, we are not tribal. Lakini Brayo wewe ni Mluya, sio?
Mimi si Mluya. Mimi Kisii. Leo nastuka.
Yes, wewe ni Mluya.
Mimi si Mluya.
Okay.
Si Mluya.
Wewe ni Mkisii.
Mimi Kisii.
No na ulikuwa na celebrate hiyo design. Eh? Ushakuwa na hiyo tuseme dream ya kucheza Either Shabana, Gor Mahia ama FC.
Eh.
Okay, na hiyo dream bado iko?
Hiyo dream iko, wakikam.
Eh. Timu gani hivi unataka kucheza in future? Timu gani you dream kucheza one of these big team there?
Hapa Kenya. Hapa Kenya, hapa nasema tu Gor. Obviously Gor hao ndio giant wa football kwa hii Kenya.
Eh.
Unaona? Na ukiangalia hao ndio wamebeba ligi sana. So pia mimi kama player naweza taka kubeba ligi, unaona?
Beba ligi.
Naweza sema tu Gor.
Unaweza kuja FC bado ukabeba ligi.
Naweza, ni mambo ya God, huwezi jua. Ni mambo ya God pia hiyo.
I want to hear your comment kwa ligi ilipita. Ukiona hizo ligi zimepita, unapata Gor Mahia wamewin game ligi mapema, Polisi wamewin ligi mapema, lakini this time kulikuwa na some competition ambao ni either uone game ya Gor venye imeisha, game ya FC venye imeisha.
Kweli kweli.
So what's your comment kwa hii ligi iliyopita last season?
Hiyo ligi imepita ilikuwa tricky, ilikuwa challenging pia. Juu team zilikuwa zinajua kitu zinataka. Alafu ma team I guess zilikuwa zishasomana kila msee. Hawa wanajua weakness point ya hawa, hawa wanajua strong point. So I guess ma team zilikuwa rada sana, unaona. So ndio unapata ligi ilikuwa hivyo competitive sana hadi ligi ikakuja kuamuliwa sijui I guess na game mbili ama tatu za mwisho. Unaona?
Okay. Na kulikuwa kuna hii scandal kila time kwa nasemekana how people wana lose game they are betting. Uliona hiyo scandal?
Niliona, lakini huwezi sema
Hajaipata kwa timu yenu.
si hatukuwa tuna bet bana. Mathare siwezi sema hatukuwa tuna bet.
Eh. Kulikuwa na hizo allegations. Juu ukiona kuna mabao zingine zilikuwa zinafungwa mzee, eh?
Lakini
Kuna bao zingine zilikuwa zinafungwa unashangaa mzee, eh?
I guess football is a game of mistake, man. Unaweza make tu blunder.
Okay.
Simwekelea ati juu ampiga blunder ati amebet. Unaona? Hawezi jua. Mimi siwezi sema betting iko kwa ligi.
Sasa eh?
Na hiyo nimekataa.
Football is a game of mistakes.
It's a game of mistake, man.
Eh. My good people, tuko Zena Beauty Salon, tutawekea link hapo chini. My Ngong people, wale wako around unaweza kuja hapo ukapata best service. Kuna kinyozi, kuna saloon, pedicure, manicure. So we'll take a short break alafu tutarudi tena guys. Bado tuko na Brayo. Brayo national team bana. National team. Haikupi pressure.
Inshallah, inshallah. Mambo ya God hiyo.
Eh. Ushapata call up?
Azi.
Ushapata call up?
Sijapata collab.
But iko kwa
Iko tu kwa maombi yangu.
What next to expect nini next kwa Brayo? Bado tupate Mathare ama kuna any move anything? Exclusive. Eh?
Acha tuombe God. Mungu atasonga tu hapo mbele.
Bado dream yako ni gani outside Kenya?
Outside Kenya. Dream team ni mob. Tuseme naweza sema Brighton.
Brighton.
Brighton ya England.
England. It's possible, it's possible.
Kweli kweli.
It's possible. Unasema sky is the limit.
Sky is the limit, man.
Yeah. Kumekuwa na season nzuri sana ya season. One of the best midfielder umefunga against AFC Leopards, AFC Leopards ukiangalia one of the two biggest team in Kenya iko one of them.
Sasa nilikuwa
How's the motivation?
Hizo kwanza hizo bao mbili zilimotivate mbaya sana.
Tumudi ilikuwaje Brayo kwanza? Wewe tupeleke kwa mood ya
Mood ilikuwa poa, mood ilikuwa poa manze. Ile feel as in, but ni kitu pia nilikuwa nikiingia Mathare, nilikuwa nimesemanga one day nitafunga hizi timu mbili, Gor ama FC. Moja imekaa yani nimefunga FC brace. Ilikuwa feeling poa sana. Na ujue tulikuwa tumetoka down from 1-0 hadi 4-1 win. Unaona pia hiyo ilitumotivate mbaya kwenda kwa next game. Of which next game pia nilipiga bao.
Next game
Nilipiga bao kwanza na Murang'a Seal huko kwao. Piga bao ya kukomboa.
mko St. Sebastian.
Bas. Tukakomboa 1-1 tukadraw na wao.
Bana sisi mmekuwa nao pia NSL. Mshacheza nao NSL pia.
Murang'a Seal bas. Hao naweza sema NSL walikuwa nikiwa Naivas walikuwa timu yani wametulemea. Walikuwa wanatufunga home and away. Ilikuwa ngumu kwa huko kufunga.
Wakuja huku kwetu pia wanatulemea, unaona? So huko ni team hardest sana kufunga.
Wewe as a player, najua kuna time game inakataa.
Kweli.
Unaingia umefanya kila kitu lakini game inakataa.
Ni kweli.
So ushapata hiyo moment yenye umeingia ground umejaribu kila kitu.
Hizo moments zimekaa hata si mimi peke yangu, naweza sema in general kama Mathare United tumekuwa kwa hiyo situation mara mob sana. Tunafanya kila kitu right, lakini kuscore imekataa kabisa.
Imekataa.
Hata mfanye nini imekataa kabisa. Si game moja ama mbili ama ni game kadhaa zimetupata hivyo.
Game gani ambayo wewe ilikukataa tu unashika boli yani unakanyaga nyoka yani leo tu game imekataa. Nilikuwa na Fabian huku akaniambia kuna game ameingizwa grao kwa anacheza against nini Shabana. Ule ameingia grao ma miss pass tu.
Mimi sasa anapiga mingi.
Alafu penalty ikapatikana. Niachie nipige hiyo.
Akauza.
Hizo moment ushakupata?
Hiyo moments sidhani kazi zimenipata kwa sasa. Juu hii season naweza sema nimekuwa tu on top of my game. Unaona? So hata zikikam zinakam in flashes. Zinakam sahi alafu narekebisha next, unaona? So as in si ati na ni kitu na carry kwa next game na nini, unaona? Ni kitu ina ikikam sahi narekebisha haraka haraka saa hiyo, unaona?
Okay. Okay, hiyo sasa midfielder gani ulimeet bana alikupa challenge bana?
Hii season imepita. Kuna Onyango,
Wa Gor Mahia.
kuna Kelvin Maina wa Murang'a Seal. Pia ni midfielder mpoa na ni mtricky sana. Na hapo kuna nasema pia Tyson, Tyson.
Taiso. Favorite player wetu huyo.
Tyson pia ni midfielder mpoa na ni mtricky sana pia.
Sure. Ulitoka grao ukaifeel yenyewe umecheza.
Yenyewe nimecheza na top player.
Si wish upate hiyo chance tena kwenda national team. Upate chance ya kwenda national team. Juu umekuwa na season poa sana.
Inshallah itakaa.
Umekuwa na season poa. Nimekwambia sasa ukiangalia midfield watano wenye wameperform, you are one of them.
Ni kweli kweli.
Na Mathare pia ndo mlikuwa Mathare walikuwa hapo, lakini ndo mlikuwa mmetoka NSL. Pia mmekuja na momentum pia iko juu. Imekuwa poa. Imekuwa poa. Wish next season momentum iko hivi.
Itakuwa inshallah tu. Tunaomba tu pre-season ikuwe poa. Unajua yote inaanzanga na pre-season. Pre-season mkisha gel vizuri, ai game zinakaa zitakuwa tu rahisi.
Na mzee Ganji ilikuwa inatoka kweli?
Mathare ganji ilikuwa inatoka. Mimi siwezi complain, ganji ilikuwa inatoka.
Ile ganji ya boardroom ama ile ganji mlikuwa mmeagree kwa contract.
Ganji mlikuwa mmeagree kwa meza ndio ilikuwa inatoka. Hakuna siku tushaenda bila pay. Ai, ilikuwa inatoka tu.
Okay. Pesa zinatoka on time.
On time na nini. So sometimes ilikuwa inachelewa kidogo but inakaa.
Sawa. At least hiyo iko.
Lakini si ile kuchelewa sana, lakini iko.
Unajua most of teams zetu za Kenya zina struggle sana financially.
Kweli kweli.
Ukiangalia most of kama kina Sofapaka na nini mpaka wakashuka. So na pia kuna kwa na hizo complaint. Kwa hiyo umeenda kwa ofisi, umekaa na ofisi mmeagree atawapiga 70,000. Imefika time umeanza game, unataka 70, hiyo 70 uliona uliipata kwa papers. Kwa hivyo Mathare hiyo kitu hujapata.
Hiyo sijapata hiyo Mathare.
Wewe usoma contract kweli?
Mimi husoma, mimi hata nakuwa na kopi yangu. Before ni sign lazima niisome, alafu ni scan kwa tenje nikae nayo. Ndio sasa niweke nini kalamu.
Weke kalamu. Unajua kesi ya kwanza ananiambia alipewa contract hivi. Kitu ya kwanza aliangalia mshahara. Akili iko kwa contract na wewe unaangalia.
But na feel hii mambo ya contract inafaa zimekuwa na agent. Unaona, maybe hata maybe tuseme lawyer. Ukipatiwa contract unaenda mnasoma na yeye anakuelezea hapo iko hivi na hivi. Juu ukiangalia most players yani hawasomangi hizo ma contract, unaona. Hao tumeona kama huyo kesi alisema yeye aliangalia salo peke yake. So unaona ukipata mtu kama lawyer atakutake through kwa hiyo nini, kwa hiyo contract, kila kitu atakueleza. Hivi itakuwa hivi. Hautaenda kujicontradict huko mbele.
Mimi
Timu za Kenya. Ni noma mambo ya contract manze.
Yeah.
Noma sana.
Contract ni muhimu kwa sababu pia inasaidia pia kwa player security yake pia kwa Umepata kulikuwa kuna cases player anakatwa tu,
Bas, Anakatwa tu hivyo na si kitu mlikuwa mmeagree kwa contract.
umesainiwa, unakatwa kuna kabench.
Eh,
Inaleta frustration nyingi sana kwa
So unaona ukiwa hata na lawyer ama agent, hiyo mambo ya kuplay ni nini, hiyo ni kitu wanaweza discuss kwa contract yako. Ukiwa fit unacheza game kadhaa, kama uko fit weka bench. Hizo ni vitu zinafaa kuwa kwa contract, unaona?
kweli. Ushapata injury yenye ilikutoa kwa game na kwa game ikakuweka nje for some time?
Mathare?
Not Mathare, kwa career yako.
Ah, sijaipata hiyo.
You are so lucky.
Sijaipata hiyo.
You are so lucky. No, wase wengi hupata injury, apata injury na pasa depression na nini. Na player anamjua kuja kusaini kwa timu fulani, aliposaini kidogo hivyo akapata injury, ikamweka nje.
Eh,
Kurudi akapata na hizo matrauma, frustration na nini.
hata timu inakukata ama haijakushughulikia hata injury nini.
Timu inakukata. Kweli. Hizo frustrations ziko.
Eh, ziko sana ziko. Ni vitu hata zinaonekana tu kwa hizo eh, hapo ukiingia kwa grao, yes, timu itashughulika lakini haitashughulika hivyo sana.
Ah. Ah.
Unaona, hadi urecover. Utapata kuna timu zingine hazina kwanza hiyo medical cover, unaona? So inakuwa tricky. Timu haiwezi enda kwa mfuko, iko na logistics zake. Haiwezi enda kwa mfuko yao ufanyie maybe surgery ama nini nini, unaona?
Mm. Mm.
So inakuwa tricky sana.
Wewe ukimaliza, najua it's very early, ukimaliza career yako ya football,
Yeah.
na expect ukiwa kocha ama anything in
Ah, siwezi kuwa coach.
Wewe ukimaliza hii football unataka kuwa cricket?
Siwezi kuwa coach. Acha niende nifanye tu kazi nyingine.
Unataka kurudi kwa hii football? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini unataka kuwa coach?
Na mimi na feel coaching pia iko na pressure.
Pressure.
Na mimi kama mchezaji nikitransition hiyo kuwa coach ni nini? Unaona nitakuwa na hasira mob sana. Juu unasikia? Juu naweza kuambia naona yani kitu rahisi unaweza fanya hapa lakini hutaki kufanya. Unaona sasa mimi nitajam. Unaona? Hiyo ma pressure sasa ndo sitaki. Unaona? Juu mimi najua naweza fanya lakini mimi sijui wewe unaweza fanya.
Eh.
Hizo ma pressure sitaki.
Hizo pressure utaki, unataka kitu unataka kufanya fanyike.
Eh,
Kuna nini initiative unafanya kama ku give back community na nini? Tunajua you are one of the player wenye unatokea mtaani. Ulianza kucheza hapo though unatoka Ngong, lakini unajua ulikuwa unacheza Railways hapo. Any initiative yenye you are able to do to give back to community? Unajua kuna vijana wanakuangalia hapo.
kweli kweli. Ukiangalia hata Mathare kwanza ni timu ya give back to the community. Ukiangalia most of the time tulikuwa as in Mathare tulikuwa na team ya uko na lazima ugive back tu. Yaani salo yako tuseme ni kaa 30% inatoka kwa hiyo ku give back. Unanipata? So lazima tu. So hata pia mimi hapa Ngong jioni tu naenda natrainishanga hapa mavijana kadhaa. Pole pole tu wenye tu wako nawatrainisha nawaeleza hapa inafaa hivi na hivi na hivi tukisonga. Eh,
Na ulikuwa unatoka Ngong hadi Mathare kwenda kutrain. Ulikuwa mnatrain wapi?
tunatrainia Kasa ama Pangani hapo.
Ulikuwa unatoka Ngong hadi Pangani base.
Eh,
Hii game unaipenda. Hii game unaipenda. Hii haijafika time unataka ku give up na football.
sijai. Yes, kuna hizo matime. Kwanza time mkifungwa fungwa.
Eh.
Umeenda seme mmefungwa game tatu zikifuatana.
Eh.
Sasa unajiuliza, mbona naamkanga asubuhi kwenda zoezi? Si niachane tu nayo. Juu unaenda unajituma zoezi na results hazikuji.
Mm.
So hakuna haja. Yes, nimepata hizo matime, nimekuwa hata mimi nilikuwa nikipitia hizo matime sana mingi sana.
Eh.
Imenipata.
Eh.
Matime hiyo tukifungwa tunafungwa na AFC, tunafungwa na Gor.
Eh.
Na mmecheza poa, sasa nimecheza mbaya. Mmelemea hadi Gor ni nini, lakini sasa results hazikuji.
Imekataa.
Imekataa. Unaona?
Ulicheza against Gor Mahia.
Eh, sasa
How is the pressure between pressure ya Gor Mahia na AFC Leopards?
everything is the same.
Zote ziko same. Before mcheze na hizi timu kubwa kubwa, kuna vile coach wa prepare.
Eh, coach prepare Ya Monday ni poa prepare vizuri. Kwanza unajua kama unaenda kuanza. Alafu pia coach anaangalia weakness ya opponent, strong points zao. Anawaeleza kitu mnafaa mnadu, unaona? Na tumekuwa tuko prepared poa. Na hata ukiangalia game zetu za Mathare, huwa tunalemea hizi timu big sana. Though huwa wanatufunga juu ya mablanda zetu tu kidogo tu.
Sana sana sana. Kwanza
But si walemea mbaya sana.
FC wanalia na jina yenu sana. Mliwatoa kwa race.
Hapana, ndo walitutoa
Mafans wa FC kwanza wakikuangalia wanasikia kuumia sana. Eh?
Hao ndo walitutoa kwa race wenyewe. Sisi.
Bro, mliwapiga ilikuwa tano ama ngapi?
Tulikuwa tumeenda tu job. Tuliwapiga 4.
4 ba.
4-1.
Hapo Nyayo, unajua FC wafungaji Nyayo.
Eh.
Mwapiga.
Hiyo time hadi walikuwa wanataka kupiga hadi coach.
Hiyo
Alafu unajua ili happen wametoka kupiga Shabana 5.
Exactly.
Sasa sisi tukakuja tukawapiga 4.
Alafu najua guys, nimekuja kugundua Brayo ni Mkisii. Hapo anafanyia Shabana revenge.
Hapa.
Uko unafanya Shabana revenge.
Kweli kweli.
But ilikuwa gameplay poa na kutumia chances zao.
Ah.
Mimi muamini sana coach Moa. Coach Moa kama yuko bado. Alikuwa Mombasa, not Mombasa United, alikuwa anajiitaga aje?
United. Mombasa Stars. Ama Mombasa Elite.
Mombasa Elite. Alikuwa Mombasa Elite. Gameplay yake nikiwa Manchester United alikuwa very tactical. Akipata chance anakumaliza, na hiyo ndio chances mlitumia.
Kweli kweli.
FC walicheza blunder hapo defense. Before wa rectify mshawapani.
Ya pale.
Juu mlifunga karibu bao tatu kwa tatu.
Eh. Unajua after 5 minutes tumescore, after 5 tumescore.
Nilifanya walikuwa wamepanic kabisa.
Tulifanya mafans wakatoka grao.
Hii pressure ukiona FC wanapata na ya mashabiki, bado inakupa ile kiu ya kwenda kucheza kwa hizi timu. Hauogopi uoga ile is a demanding team, team inataka win na nini.
Ah, hapana, hakuna uoga.
Mm.
Hata kwanza napenda sasa hiyo game zenye ziko na hiyo demand.
Yeah.
Naona at least kama mchezaji utajituma extra. Unaona? Ndio perform.
Yeah.
Eh.
Okay. Brian, tukiwa tunamalizia. Nilikwambia you one of the player wasi wengi wanakuangalia. Ukiangalia tukisema Ngong, ukiangalia player wafiki tano wenye wako KPL. Kuna vijana wanakucheki, wewe ndio legend wao, wewe unafanya nini. Waongeleshe, tell them something. Juu umetokea mtaani, umetokea Div 1, umeenda NSL, uko KPL saa hizi. One of the best players kwa KPL saa hizi. Anything unaweza advise na kuwaongelesha pia.
Kwa vijana wanakaa, mimi naweza waambia hakuna kitu rahisi na hakuna kitu ngumu. Ni wewe tu ujitume, uweke mind yako pamoja na pia upray. Prayers pia inasaidia sana. Eh, lazima pia ukuwe tu dedicated na kitu unataka kudo.
Sure.
Eh, maombi ndio kitu ya kwanza walai.
Maombi ndo factor.
Bila maombi jo huwezi enda mbali.
Sure. Na kwa mtandao wanakupata aje?
Kwa mtandao IG unaweza nipata tu Ouru Brian, Facebook pia Ouru Brian. Eh, hizo tu.
Thank you bro kwa come. Ilikuwa short notice lakini umetokea.
Nashukuru, nashukuru. Eh,
I don't take it for granted.
nashukuru, nashukuru man.
So guys, as usual nilisema kwa hii show msiwe mnatoka bure. Make sure umerudi nyuma. Brayo ameongea vitu mob sana. Challenge zake. Brayo ametokea from Div 1, NSL, KPL. Saizi is one of the best player kwa Kenya Premier League. So rudi nyuma, make sure umepata kitu. So like, subscribe, share. Tuambie nani mnamtaka next. Alafu msisahau watu wangu wa Ngong, Zena Beauty Salon. Thank you guys. See you in the next video.
Ball Dialogue. Talk the game.